Yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Nasimama mbele za kanisa na mbele ya madhabahu ya Bwana kumshuhudia matendo makuu Mungu aliyonitendea juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa mwathirika, yaani ugonjwa huu wa ukimwi. Bwana Yesu asifiwe. Niliolewa kwenye ndoa ya kwanza nikaachika, nikaja nikakaa nyumbani miaka 5, nikaja nikaolewa na mwanaume mwingine. Kumbe yule mwanaume aliyenioa alikuwa mwathirika. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanaume nilipata kuishi naye miezi 3, mke wa shemeji akaniambia, ndugu yangu, nikwambie mume wako ni mwathirika, anatumia dozi, kama hujui ujue. Bwana Yesu asifiwe. Niliishiwa nguvu, nikaendelea kuishi hivyo hivyo. Nikawa ninamfuata anapoenda kufanya kazi ili nihakiki kama anashindwa kufanya kazi kwa ajili ya hilo tatizo. Maana nilikuwa ninasikia mwathirika hawezi akafanya kazi yoyote ile. Nikimfuata kazini yani nilikuwa sifikipo, ilikuwa yani kama anajenga pale mimi nasimama pembeni. Mara namuona nabeba vijiwe vizito, baadaye naanza kujiuliza, hivi kweli huyu ni mwathirika? Mbona anafanya kazi kabisa? Au wananidanganya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baadaye alipofika nikamuuliza, wewe hivi ni mwathirika? Alikataa. Aliniambia hivi, usifate wanaokuambia, wanataka waharibu ndoa yetu, wewe niangalie mimi niliyekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea kuishi. Pale nilipofikisha miaka 3, siku nikaona yani nifanye usafi. Nikafungua mto wangu, ule mto wake, nikasikia kuna kikopo vitu vimelia. Nilipofungua kuona kuna kikopo. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kufungua nikaona ni dawa ambazo tokea nizaliwe sijawahi kuziona. Zile dawa nilifungua, nilitoa vidonge kama viwili nakumbuka. Kulikuwa na nesi hapa, alikuwa rafiki yangu, tulikuwa ukaribu naye. Nikamwijia nikamuuliza, hivi hizi dawa zinatibu nini? Aliniambia, wewe hizi ni dawa za wasirika, ni za nani? Nilimficha, sijamwambia ni za mume wangu. Nilimwambia ni za wifi, kuna dada yake na mume wangu amekuja kunitembelea. Sasa niko naona yuko nazitumia. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia wala usizitupe, utakuwa umemharibia dozi yake. Nenda ukazirudishe utunze kama alivyokuwa ametunza. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka kule yani nina hasira. Nilifika pale zile dawa nikazihamisha, yani na ile nguvu ya kufua tena ikakosa, nikarudisha vinguo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Niliporudisha nguo ndani pale nikaanza kujiuliza, na mimi hapa sasa nimeshakuwa mwathirika. Miaka 3 hizo zote mimi sijaathirika. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu alipofika jioni alinisalimia, sikuitika. Nina mawazo kabisa na nina hasira. Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza, kulikoni? Mbona leo umekuwa vingine? Nimemkimia. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka aliniambia nipelekee maji ya kuoga, sikupeleka. Yaani mimi nina hasira, nina wazo na mimi nimeshaathirika. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka maji alijipelekea, akaenda senta. Alipoenda senta, aliporudi ndipo nikamuonyesha hizi dawa ni za nini? Maana tokea nizaliwe nyumbani nilikuwa naugua, walikuwa wananiletea dawa zingine, hizo nilikuwa sijawahi kuziona. Alichonijibu mume wangu aliniambia hivi, hizo ni dawa za nguvu ya kiume. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni dawa, usiogope, ni dawa za nguvu ya kiume. Kasema wewe, hebu niambie vizuri. Mimi nakwambia hizi ni dawa za nguvu za kiume. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wewe, hizi ni za wasirika, wewe ni mwathirika. Sasa nilipomwambia vile, sijui akaishiwa nguvu, alianguka chini akaanza kulia. Nikamwambia kwa nini usiniambie huko vile? Akasema hivi, ningelikwambia ungenikataa. Nikamwambia heri ungeniambia nikakukataa, mbona ukanifanyia hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Pale nikaendelea kuhisi na mimi nikaja kuwa najiona tokea asubuhi mpaka muda wa saa 7 niko mzima.
Ila kuteremka kuanzia saa 7 kuteremka mpaka usiku, yaani naona baridi, udhaifu, kichefuchefu. Bwana Yesu asifiwe. Pakipambazuka kuanzia asubuhi mpaka saa 7 ndipo najisikia baridi, mwili unatafuna, kichefuchefu, hamu ya kula hakuna. Nikawa namwambia mimi ninaumwa, akawa ananifuatia vipanadomo senta analeta, nikitumia ni kama situmii dawa, hali inaendelea, yaani hali inaendelea kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mwishowe nakumbuka nilizidiwa. Nilipozidiwa ndipo alinibeba, kuna nanilika hospitali pale, wakanipeleka, wakanipima, wakasema kwamba UTI, mara malaria imezidi, imepanda. Nikafungiwa vidonge vya malaria, UTI, tukarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kutumia zile dawa, ni kama situmii tu, yaani ile hali iko inaendelea kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwishowe mpaka nikazidiwa kabisa, hata ile nguvu ya kuamka kitandani nikakosa. Yaani kama haja kubwa ilikuwa ni hapo hapo tu, hata kama ni haja ndogo ilikuwa ni hapo hapo tu, mpaka nione mtu wa kunisaidia anishushe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nguvu ya kushuka kitandani nikakosa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Sasa pale mpaka mandugu wakasikia kwamba jamani, huko Mariamu anaumwa, yani yuko hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mandugu wakaja sasa, wakaanza kugomba, ndugu, huyu mtu akifa unamla. Akaanza kujitetea, jamani, kama hospitalini nimempeleka vidawa na mpaka sasa hivyo, na kweli mezani vidawa kama ni miseto nini, meza imejaa dawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hamna. Maana nilikuwa nimeshawapa taarifa kwamba jamani, mimi mwenzangu ni mwathirika. Wakaogopa hivyo, wakasema jamani, twende kwenye vipimo vikubwa. Akaogopa hakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sisi tumerudi nyumbani, ila huyu mtu wetu akifa ujue unamla, hajazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka walipoacha wametoa kauli mbele yake hiyo, wenyewe wakaondoka. Alinichukua alipata pikipiki pale akanibeba, yaani ilikuwa kama mauti tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana walienda wamenishikilia sijitambui, yaani kama haja ndogo nilikuwa naenda najisaidia hapo kwenye pikipiki, sina jinsi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilipofika pale kwenye kituo cha afya, yaani manesi wamekuja kunipokea, nikasikia wako wanamtukana, yaani walimpokea kwa matusi, kulikoni wewe unatumia dawa alafu mwenzio umufiche? Ulikuwa unamtakia mema wewe. Walimtukana, walimtukana, baadaye wakaja wakanibeba wakanipeleka kitandani, wakanichukua vipimo. Nikasikia kwa yaani nilikuwa nasikia kwa mbali wanasema kwamba jamani, na yeye ameshawaka, ameshawaka. Wakaanza kujiambia sasa anatakiwa aanze dozi ile ya wachanga. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna dozi ya wachanga na waliozoea kutumia dozi. Nikaletewa vidonge vidogo vidogo, yani vinavyofanana kama nanilii Panadol, vingi kweli na vina harufu mbaya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniletea zile dawa, waliniletea kama aina tano hivi, nikanywa. Nilipokunywa, nilipomaliza masaa kama 3, maana walinipa na kitanda nikalala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasikia mwili wote umejaa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Ilipokata ile jasho nikajisikia nguvu ya kuamka kitandani nikakaa. Ndipo wakaja wakaniuliza, wewe jina lako unaitwa nani? Nikawaambia mimi naitwa Mariamu Nikodemo. Huyu ni mume wako? Nikawakubalia ndio ni mume wangu. Ndugu alikuficha mwenzio ana miaka nyingi anatumia, na wewe umeshawaka, jitahidi kufanyeje? Kutumia dawa, ila usife moyo. Hiyo ni hali ya kawaida. Ukiendelea kuwa unahudhuria kutumia hizi dawa vizuri, hutapata matatizo yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tokea hiyo siku nikaanza dozi za wachanga. Kuna dozi za wachanga, yani wale ambao wanaanza. Nikafungiwa dozi hizo za wachanga, nilifungiwa za mwezi huu mmoja, nikaja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kuwa natumia zile dozi za wachanga hizo hizo, nikaendelea nazo, nikaendelea nazo. Jinsi ninavyoendelea nazo na ile hali Inaanza kubadilika tu nguvu, yani kama kufagia ndani, yani kufanya usafi safi au kupika, nikajisikia kabisa nguvu zimeanza kuingiamo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baadaye nikatolewa kwenye zile dawa za wachanga, nikaingizwa kwenye dawa zile za walio, yani zile dawa ambazo wale ambao wali, maana ukitoka kwenye dawa za wachanga unaingia kwenye zile dawa zingine. Maana zile dawa za wachanga zinazoeza vile vidudu kwanza, na wewe wanakuzoesha mwili kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana zile dawa zingine zinazofuata kidonge kimoja, samahani, dawa ninazo na Yesu aliniambia nisizitupe, ningeliandaliwa jana ningekuja nazo, na sasa hivi ninazo hizo dawa, ila sijakuja nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kidonge kimoja kina masaa 24 mwilini. Ukitoka kwenye dawa za wachanga unaingia kidonge kimoja ambacho ukikimeza kinamaliza masaa 24 mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaniambia uchague masaa, kama ni saa 3 za usiku, iwe kila siku ikifika saa 3 tap uweke kidonge mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoanza zile dozi zilinishinda. Yaani zilinishinda, yaani kifupi hata kama yaani zilinishinda. Yaani kwa kopo kuja nimalize, yaani niweze kuimeza dozi, yaani niweze kumeza dawa ikae tumboni. Ninaweza nikatumia hata vidonge 6 hata 5. Ulikuwa nikimeza unatapika unachukua kingine, ni sharti mpaka kikae mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mateso sana, ilikuwa ni mzigo kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ilifika mimi badala wengine wanagaiwa dozi ya mwezi mmoja, mimi nikawa napewa makopo mawili ya kulinda zile ambazo niko na haribu mara na nachewa nadondosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale nikaendelea kuishi na hayo maisha hivyo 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 hivyo. Muda si muda tena ndani pakaingia marumbano kwamba mwanamke gani ambao hazai, wewe ni wa kuzalia chooni tu, mwanamke gani huna faida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajifikiria, sasa mimi nitafanyeje? Sasa hivi nimeshawaka, niko mwathirika. Hata nikitoka kwa mwanaume huyu sitaolewa na yani sitaweza kuolewa. Ikabidi tena nitafute maarifa ya kutafuta mganga ili angalau anisaidie nipate mtoto hapo, yani huo upande wa watoto nipate amani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kwa waganga, yani nitulitoa mali na mali. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kilichofungwa na Mungu ogopa. Nakumbuka huyo mganga alikuwa akifika kwangu, alikuwa anaweka vitunguli vyake pale, anawatengenezea wengine, kwa tunapangana mstari nje. Ikifika zamu yako unaitwa, unaingia. Maana mlikuwa ni kukaa wawili, yule mlengwa na yule ambaye mganga, mnakaamo wawili. Sasa ilikuwa ikifika mimi nakaa mbele yake, anaanza kufanya vitu vyake. Cha kwanza huwa naimba wimbo, yaani kama sisi tunavyoimba wimbo wa kuabudu, yani kushusha ile nguvu ya Mungu. Na wenyewe waganga wanaanzia kuimba, wanaimba, wanaimba, mara wanaita kazi kazini, mara wapi, mara nini. Muda si muda utamwona anaanza kuongea vimaneno. Baadaye muda si muda akaniambia, wewe nimekushindwa. Mbona wewe nikikuangalia sikuoni kama wengine ninavyowaona? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mimi nilikuwa najishangaa, nikawa namwambia labda mimi amenishindwa. Sasa mbona yeye aliyoniambia nimempa, lakini tena hataki kunifanyia mimi ninavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Akipiga nanili yale mananili yake, mpaka anasema hamna, mimi nimekushindwa. Hivi wewe uliumbwaje wewe? Mbona uko tofauti na wanawake wengine? Tokea nianze uganga wewe ndio umekuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akaja akampigia simu yule mkuu wake aliyempa ule uganga. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mkuu, mimi tokea unipe huu uganga, unikabidhi huu uganga, nimetibu wanawake na wanawake, sijawahi kushindwa. Sasa kuna mwanamke mmoja mimi nimeshindwa, nimetumia nguvu zote, gharama zote, njia zote, hapatikani kwenye vitu vyangu. Akasema ngoja Ngoja nikupe. Wakaelekezana vitu, wakaelekezana tena, akaniita nikarudi mondani, vikashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Akapanga yule, akaniambia kwamba inabidi uje na mume wako niwabebe niwachukue niwapeleke huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika ile siku tuliyoagana, tukaenda mpaka kwa yule mganga, naye katupeleka kwa mkuu wake aliyempa ule uganga. Bwana Yesu asifiwe. Basi akatukaribisha ndani. Niliingia nakumbuka na mume wangu, baadaye yeye wakamfukuza, wakasema wewe nenda nje, mlengwa ambaye anatakiwa apate tiba ni huyu mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakatandika vitu vyao, akaanza kuimba, yule mkuu wake akaanza kuimba, akaanza kuimba. Baadaye nikaona akaanza kuongea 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 kuongea, akasema kwamba ise, hivi wewe ushagaumbwa na nani? Mbona wewe uko tofauti na wanawake wengine? Mbona kwenye vipimo vyetu huonekani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nilikuwa nashangaa kabisa, mpaka nikawa najiuliza, hivi mimi wamekula hela zangu kwa bure, wengine wanatengeneza jamani. Na wale ambao walikuwa wanakuja nyuma yangu walikuwa wakipewa dawa ile ile, wanabeba mimba, wanazaa, lakini mimi hamna dawa na dawa natumia hamna. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikaambiwa ukizaa mtoto wa kiume ataitwa jina ya yule mganga, nikizaa mtoto wa kike aitwe jina ya yule mke wake, jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Nikatamani sana jamani, mbona wengine wanafikia hapo, mimi hamna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikashindikana. Iliposhindikana, nakumbuka walishindwa wakasema tumwachie Mungu. Na wewe mwanadamu sijui, hatujui tu, yani hatujui, sijui ni mzimu gani, yani huo mzimu hausomeki kwenye vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka walinitengenezea hilizi, walinitengenezea hilizi ya upendo, yani mume wangu anipende ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikatengenezewa hilizi, mimba ikiingia wachawi wasije wakaitoa. Nikapewa hilizi ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikapewa hilizi ya kibali cha amani. Bwana Yesu asifiwe. Nikapewa hilizi yani ya kupendwa na jamii. Nikapewa hilizi yani kila neno ambalo nitakalolitamka mbele ya mume wangu liwe na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Vyote nikapewa, nikavalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani dawa na dawa, ulikuwa ukifika kwenye nyumba yangu, mimi nilikuwa kama mganga, kila aina ya madawa yalikuwa humo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa dawa ya kuweka kwenye chakula cha mume wangu, maji ya kuoga kitandani anapolala. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nikakaa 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 hapo. Mume wangu akaja hakata tamaa, akaoa mwanamke mwingine, ikawa mimi ni tasa, sizai kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ashukuriwe Mungu, aliniona usiku wa manane nimelala na vihilizi vyangu na makorokoro. Jamani, Yesu hana kinyaa. Bwana Yesu asifiwe. Angelikuwa na kinyaa, Mungu wangu asingeniongelesha jinsi nilivyokuwa, maana kila hilizi nilikuwa nazo, kila korokoro ya uchafu nilikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa huruma zake Bwana Mungu hadi nilimshangaa. Usiku wa manane nimelala, nilikuwa nasikia sauti, naambiwa hivi, wewe hizo hilizi ulizovaa zinakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Usizanie hiyo, yani hiyo sauti kwamba ilikuwa ya hivi hivi. Toka nizaliwe hata radi na mungurumo haijaweza fika kwenye hiyo sauti. Yaani ilikuwa ikitokea ile sauti mpaka nyumba inacheza, mpaka kitanda kinacheza, mpaka nilikuwa najitahidi kukamata na nini kitanda hivi nisidondoke. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najifikiria, jamani, majirani hawasikii hii sauti wakaja kunisaidia hapa. Yaani mimi kwa ufahamu wangu nikazania ninavyoisikia hii sauti na majirani kule wako wanaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo nikajiuliza, ndani ya nyumba nimo peke yangu, nani yuko ananiongelesha? Nikashuka chini ya kitanda, umeme huko na wako na viguropo, nikaangalia chini ya kitanda sioni mtu. Nikatoka huku, nikatoka chumbani nikaenda sebuleni kuangalia mtu sioni. Nikaanza kujiuliza, ni nani anayeniongelesha hivyo? Yaani hapo nikaanza kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Niko napanda kitandani, Niko macho kabisa sasa. Tena nasikia sauti. Hivi wewe hizo hirizi ulizovaa zinakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilishuka kama nini? Yaani nikatafuta kiwembe angalau nivikatekate nipate amani, maana ile sauti ilikuwa inatisha. Ile sauti ilikuwa inatisha jamani, hata sauti ya radi haiwezi kafika. Bwana Yesu asifiwe. Nilitafuta wembe nikakosa. Yaani nikamuita Mungu. Yaani mimi kama nyoka kukatika zikatike. Yaani nilikamata zile nyuzi kwa nguvu. Nikasema Mungu nisaidie. Yaani niko na yaani nisikate kabisa angalau nipate amani. Yaani hukumu iko inawaka ndani ya moyo. Nikasema Mungu nisaidie, niko navuta navuta mwisho vikakatika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Vikadondoka. Sasa vikabaki huko vya shingoni na vyenyewe nikakata ambavyo vilikuwa kwenye mikono nikakata, nikaweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikasikia amani ndani ya moyo wangu, nikapanda kitanda nikalala. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kusikia yani kiu ya kuja hapa, yani nije niombewe sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Na hii madhabahu ambaye alikuwa naibeza nilikuwa mimi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alikuwa anaiongea vibaya hii madhabahu nilikuwa ni mimi. Nikisikia ibada wako naendelea hapo Tanzania wako malangoni kwangu, nilikuwa nakereka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakereka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapo hapo baadaye usingizi ukanijia. Usingizi uliponijia nikapata kumwona ndani ya usingizi mtumishi wa Mungu huyo ameniwekea mikono, yuko ananiombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaanza kujiuliza, mbona tena nimemwona mchungaji Tumaini yuko ananiombea, kulikoni? Yaani moyo sasa, yaani hili kanisa yani ndio ukawaka moto, yaani moyo ukawaka. Yaani nije niombewe sala ya toba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukawaka ukawaka. Hapo tena usingizi ukanijia. Muda si muda tena nikamwona mtumishi huyu huyu. Nimepiga magoti mbele yake, yuko ananiombea, ameniwekea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Humo humo ndio kwenye ndoto nikaambiwa, huyu huyu ndio mtumishi wangu atakaye kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke nilikuwa naibeza hii madhabahu kama nini. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani niliwaka moto asubuhi nikaenda kumtafuta, kuna ukuu. Palikuwa na mfi yangu alikuwa anaabudu hii madhabahu. Nikamfuata nikamwambia nataka unifuatie mtumishi mchungaji Tumaini aje hapa kwangu. Yaani ninamtaka mchungaji Tumaini aje hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikimwagiza nao walikuwa na harakati za harusi. Nikimwagiza jamani, nimemkuta hayupo. Yaani ninakereka kabisa. Kwanza nikiwa ndani nikisikia hodi, moyo unakumbuka labda mchungaji amefika. Nikimwangalia sio yeye, maana mchungaji huyu nilikuwa namfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hamna. Mimi mwenyewe maana nilipewa maelekezo usiku ule ule kwa kwenda kuombewa sala ya toba. Yesu aliniambia, fungasha vitunguli vyako vyote, fungasha madawa yako yote, yachome baadaye ndipo ufuatiwe kuombewa sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Yesu kipindi hayo yote ananipa maelekezo, nilikuwa mchafu, mchafu wa wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mchafu wa wachafu, kama wanaume nimebadilisha kama nguo. Bwana Yesu asifiwe. Kama miti nimezihangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume nimemaliza mazizi ya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Wanauza wananihonga mimi. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote Yesu hajayangalia. Angeangalia angeona kinyasi, ingenisemesha. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hapo nikaingia ndani nikafungasha kila kitu, kila madawa, kila matunguli yote nikafungasha. Nikaja mpaka hapa kanisani. Maana ilikuwa ni hukumu, naambiwa yani niwe niko na yani niwe naosha vyombo, sauti ilikuwa inaimba. Yaani nikiwa nimelala ndio basi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika hapa, shukuriwe Mungu, nilimkuta huyu mchungaji na mwingine yupo mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Sijui alikuwa ametoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama walikuwa pale nje wanachambua mchele wa harusi, kuna kijana alikuwa anaenda kufunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nilifika hapa, ilikuwa hapa mbele za madhabahu, nikawakabidhi vile vidawa, vihirizi, kila kitu. Ndipo nikaombewa sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo hapo nikaendelea, sikumaliza, nahisi hayo yote yalitokea hata wiki 2 hazijapita. Sasa nikasikia kiu, yani haja yangu nimwelezee mtumishi shida zote ambazo nilikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani ya ndoa kulikuwa na migogoro, mara mimi sizai, ni mzali, yani nilikuwa nazalia chooni. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwendea mtumishi wa Mungu kumwelezea aniombee angalau na mimi nipate mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo sasa hili tatizo la ugonjwa lenyewe likawa na upinzani. Mwambie usimwambie, mwambie usimwambie, ujiaibishe. Na yule ambaye akujua kujua wewe ni mwathirika, mwambie usimwambie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu naye hanyamazi. Nikiwa nimelala niambia, mwambie mtumishi wangu, mwambie mtumishi wangu tatizo ulilo nalo. Jamani, sauti ile ilikuwa inawaka kama moto, inaniambia mwambie, mwelezee tatizo ulilo nalo mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikija hapa ibadani nikimwendea ni kama mtu yuko ananivuta, acha, unanijiaibisha. Yaani unataka ujitangaze na kwa mtu ambaye hakujui kwamba uko mwathirika. Narudi, simwambii mtumishi, narudi nyumbani. Ila ile sauti tena inaanza kuimba, mwambie mtumishi wangu tatizo ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Sasa ipo siku nikamwambia Mungu, Mungu, ninataka utoe kibali. Nataka utoe kibali. Nikamwambie tatizo lililo nalo mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tulikuja hapa siku ya ibada, ilikuwa ibada ya kati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulipomaliza ibada, wamama wakasema, wamama tukusanyike pale. Nilimwona mama ananiitia, we mama twende huku. Mimi hata simjali, niko namuendea mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nakumbuka alinivuta huku gauni nyuma, nirudi twende tukasikilize maongezi ya wamama. Sikumjali kabisa. Mimi nikamfuata mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji nikamwambia, mtumishi, samahani, nina maongezi ya kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaniambia karibu. Nakumbuka tulienda kukaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza nilimwambia mtumishi, samahani, kuna matatizo nilikuelezea, ila mengine yani yalikuwa ni ya upinzani. Sasa leo Mungu ametoa kibali, nataka nikuambie. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mtumishi wa Mungu aliniambia niambie. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mchungaji, mimi matatizo yote nilikuelezea, ila mimi tatizo ambalo kwa sijakuelezea, mimi ni mwathirika, natumia dawa kwa miaka 7, natumia dozi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mchungaji nakumbuka alisema umefikia kwenye neema. Bwana Yesu asifiwe. Nikikosea yuko hapa. Alisema umefikia kwenye neema. Natokea nianze hii huduma sijawahi kukutana na hitaji kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, wewe utakuwa malimbuko ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hiyo siku hajaniombea, aliniambia leo sikuombei, nitakuombea kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi moyoni mwangu nikakereka, yaani mimi haja yangu aniombee mimi nipone, ila akaniambia nitakuombea siku ya ibada kanisani. Basi nilimkubalia tu nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa siku tena ya ibada, tukaja hapa. Ilipoisha ibada akaniita, we mama njoo. Nakumbuka tulikuwa bado tuko pale, aliniombea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia hivi, jamani watumishi wa Mungu, muda si mrefu mama huyu anasimama kumshuhudia Mungu matendo makuu anayoenda kumtendea. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka baba aliniombea siku hii moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aliponiwekea mkono, yaani na ile kiu tena ya kufuatilia dozi ikakata mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule muda ukifika wa dozi, jamani, Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa situmii dozi. Yaani siwezi nikajikweza ni mimi, ila ni yeye aliyomo ndani yangu. Nilikuwa yani alinitegemeza kuishinda hiyo. Asingelikuwa yeye na hizi dozi ningelizirudia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikakata kiu. Bwana Yesu asifiwe.
Ninakumbuka shetani ndipo sasa akasimama mbele yangu akaanza kunguruma kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ya mwanzo ikaja sasa, akawa anasema Yesu, ulijifanya umeombewa umepona, na hii hali unajua ni nini? Unakufa. Ukifa mimi na wao wanawake ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Akaona nizihaki, yaani wewe ukifa wanawake ni wengi. Tena hiyo siku na kuzika mimi naleta wiki hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sitaweza kumwaibisha Mungu wangu aliyenisemesha, aliyekata kiu hii, lazima nimuone. Bwana Yesu asifiwe. Maana kiu ilikuwa ni hivi, yaani ukipoteza hata sekunde umeharibu dozi. Ukipoteza hata yaani sekunde hujatumia muda umefika, umeharibu dozi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi mpaka Mungu namshangaa mpaka leo hii alivyokata kiu mpaka leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukahisi akawa nafuata dawa ya miseto yetu ni malaria. Yaani huku yuko anapiga kelele anatukana, mpumbavu wewe, unaacha kunywa dawa unajipenda, utakufa, mimi ukifa naoa. Bwana Yesu asifiwe. Tena Yesu mzee wa siku akanikuta usiku wa manane akaniambia, mtumishi wangu, nimeweza kukutoa huo mzigo wa ugonjwa wa ukimwi. Sitashindwa kuyeyusha tu malaria uto. Sitashindwa kuyeyusha huo upepo ambao uko na kugusa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, ukitendewa miujiza kuna majaribu, simama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mimi ningelilegalega, mimi ningetetereka, ningelirudia dozi, lakini kwa mkono wake alinisimamisha. Si kwamba ni mimi, bali ni yeye ndani yangu. Niliyashinda kwa yeye aliyenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ikaendelea, nikawa namwambia Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa wanatangaza sasa, eti Mariamu amepona ukimwi, Mariamu amepona ukimwi, anajidanganya wewe tunamulia makande. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi sitetereki na hayo na hivyo vitisho. Kwa kweli shetani alikuwa analeta vitisho mbele yangu, lakini mimi nilikuwa sitetereki. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwangalia aliyenifia msalabani akasema, njoni nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa namwambia Mungu, wewe uliyenitoa mzigo, ninakutegemea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa hivi mimi niko mzima na kuugua ninaugua, lakini huu ni mwaka wa pili situmii hata kidonge cha aina yoyote ile, maana mimi nina agano na Mungu, ashaka nikataza kutumia dawa zozote zile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, ambayo ulikuwa unasikia, yaani kuna wengine miujiza ulisikia kwa sijui Kenya wapi, kuna mtu aliyeombewa ugonjwa wa ukimwi akapona. Leo mshuhudie Mungu kwa macho yako mawili, ni mimi. Kwa miaka 7 natumia dozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka 7 natumia dozi na Yesu akanitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimelala nikaletewa kama skrini mbele yangu, niko kwenye usingizi, yaani nikaletewa picha, nikijiangalia ni mimi. Pia nikijiangalia mimi nilivyo, jamani, ambao niliokuja mahali hapa mara ya kwanza wanajua hali ambayo nilikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, yani na uzito nilikuwa sina, nilikuwa najiona ni kama pepa tu ya daftari, hata upepo ungelikuja ungeninyanyua ukanidondosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaona kwenye ile skrini ni mimi, yani ndani ya skrini nilikuwemo mimi, lakini sasa yule alikuwa ni mama mpana, mwenye mwili mpana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kujiuliza, sasa huyu si ni mimi jamani? Nikasikia sauti inaniambia, ndio mtumishi wangu naenda kufanya hivyo. Na Yesu asifiwe. Nikaambiwa tena, nikasikia sauti inaniambia, mtumishi wangu naenda kutengeneza uwe kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoamka, yani nikawa najiangalia, mimi ni mifupa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nilikuwa nachukua kioo najiangalia, ni mifupa tu. Lakini nikimwangalia yule alikuwa kwenye skrini, jamani, ni mama mnene mzuri, hata ukimtazama yani alikuwa mzuri. Mimi nikijiangalia ni mifupa tupu. Mpaka naanza, jamani, hivi mimi nipendeze niwe kama yule ambaye alikuwa kwenye skrini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani jamani, sijui nielezeje Bwana makuu haya Mungu aliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mpaka sasa,
Kabla hujaendelea sana, nakumbuka wakati ambapo Uliona sasa wale madaktari wako waliokuwa wanakuhudumia baada ya kuwa hawakuoni, walianza kufuatilia. Hebu tueleze vizuri ilikuwa kwaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani, Mungu anisamehe, nilikuwa nimesahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi madokta ambao walikuwa wananihudumia hizo dawa, maana huwa ni hivi, hata kama hujapata nauli ya kufuata ile dozi, ilikuwa ni sharti wakuletee mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, mgonjwa mwathirika anapendeka kuliko vyote kwa upande wa serikali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe mwenyewe unaweza ukaugua ili ukawekwa pembeni na hela zako ukawekwa pembeni, ila kahudumiwa mwathirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Au ukienda vibaya, ile hela ambayo unatoa kule ndio inamhudumia huyu, wewe umepakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wakaleta, walianza wakawa wananipigia simu, hivi wewe Mariamu, wewe unajipenda? Unajipenda wewe? Umeona simba alafu ufungue mlango uingie ndani ulale, uache mlango wazi, hivi unajipenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilikuwa na wajibu kwamba mutaniona kule nikiwa nimeleta ujauzito, mtaniona huko nikiwa naleta mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani maana huduma tulikuwa tunaenda kule, hii hapa ilikuwa haijafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakasema hivi wewe unajipenda au unataka kufa? Nikawaambia jamani, mimi Yesu ameniponya. Amekuponya? Yaani mpaka ikawa inawaletea shida, mpaka wanabeba dawa wananiletea, mpaka wananibembeleza. Jamani, tumia dawa usikate tamaa. Tumia dawa, tumia dawa. Nawaambia jamani, mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Paka yaani walifuatilia manesi jamani, walianza kutumia wajumbe, dawa zinarudi, na zikataa zinarudi. Nawaambia jamani, pelekeni hizi dawa zitasaidia walengwa. Mimi kule nimeshatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaagiza mjumbe mwingine, jamani, hizi hapa dawa tumeagizwa. Nawaambia jamani, hizi dawa mimi tena hazinihusu, rudisheni, kuna walengwa watakuja wachukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka tena wakaja wenyewe wakasema jamani, twende. Wakaja mpaka jamani, nauli za kwao, si kwamba niko ni nauli yangu. Wakaja mpaka pale nyumbani. Wakaanza, jamani, hivi umejikatia tamaa kwa sababu gani? Kwani ni wangapi hapa duniani? Umejikatia tamaa kwa sababu gani? Nawaambia jamani, mimi Yesu ameniponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakarudisha. Kabla wako nazirudisha kwenye begi zile dawa, wale neno waliloniambia madokta waliniambia hivi, kama rambirambi tuko tayari kuja kukutolea. Kawaambia hiyo rambirambi tu tutaitolea wengine, si mimi Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena mwingine akasema kama kuja kukusii tumejitahidi, tumetumia gharama zetu. Hivi wewe hujui kutumia gharama zetu, tunakupenda uendelee kuishi. Kama kutoa rambirambi tuko tayari. Nikawaambia hiyo rambirambi tawatolea wengine, sio Mariamu. Mariamu nimeshaponywa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaenda, nikakaa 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 kama naweza kusema kama nusu mwaka. Mungu saidia, tukakutania pale stendi ya basi, dokta mkuu yule wa kule.
Msozi.
Sasa mimi niko natembea. Mimi sasa sijamuona, niko natembea napandisha najiwahi kwenda kuhemea uchanjani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasikia niko naitwa Mariam, Mariam, Mariam. Nilikuja kugeuka hivi, nikamwona ni dokta, nikakimbia nikaenda kumuoa. Akasema hivi wewe Mariamu ni wewe? Nikasema jamani ni mimi. Mariamu ni wewe? Nikasema ni mimi. Niangalie vizuri tu ni mimi. Ni wewe uliyependeza hivyo? Nikamwambia jamani ni mimi. Niangalie vizuri ni mimi. Nakumbuka alichosema pale pale stendi tumesimama, akasema Mariamu, Mungu naye mtumikia usimwache. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Tena karudia akaniambia Dokta Mariamu, Mungu nayemtumikia usimwache. Mariamu umependeza hivyo. Nisingelijua kama Mariamu umependeza. Yaani kama ungefikia hii level ulivyopendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema umependeza. Kama kupendeza umependeza. Nikamwambia na Yesu asifiwe.
Amen.
Maana na yeye alikuwa mwathirika. Nikamwambia ndugu, njoo kwa Yesu na wewe akuponye. Akasema ha, mimi imani hizo, yani hizo imani nzito siziwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia tena, jamani, njoo Yesu akuponye. Akasema mimi hizo imani siziwezi. Mariam, imani yako nimeiogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ilifika mpaka wakawa wanapeleleza. Huwa ni hivi, ukiachia kwenda kuchukua kwenye kituo kile, labda wakawa wanahisi nimehama kituo cha kwenda kuchukua dawa Biharamulo, Katoro, pale nanilii Chato, yani hospitali zote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yani kuanzia hata kule Mwanza wapi wapi, yani kuna kompyuta, yani wagonjwa wote wameunganishwa kwenye kitabu hiki kimoja, yani wao wanaangalia kwenye kompyuta.
Come on.
Walinitafuta hawakunipata. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mimi mwenyewe nilikuwa siyajui, daktari ndio akaanza kuniambia. Walinitafuta kwenye kompyuta hospitali ya pale Biharamulo hawajaniona. Maana huwa kila mwezi ukienda kuchukua dawa unapigwa picha, alafu wanakuchukua damu wanaipima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waliangalia labda kuna nimehama pale kwa vile nilisema kwamba mimi nimeombewa ni kama kituo kingine. Sasa wakiangalia kwenye kompyuta wanaona picha za wengine, mimi simo. Wakihamia huko hivyo hivyo, wakihamia huko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakaanza kujiuliza, ina maana yeye anaenda kuchukulia nchi za nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna pale huwa ndio wanasambaza madawa, akawa anawapeleleza. Jamani, kule Mariamu namuona. Acheni Mariamu sasa hivi, yani unajua ni Mariamu ni chibonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawa wanasema ni chibonge sasa hivi Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuna mwingine alinikuta, yani niko kwenye maandalizi ya kwenda kuoga, akasema he, sisi tuko tunaona baridi, wewe unaona jasho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema jamani, hiyo ni kazi ya Yesu ameifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kwa kweli ukimwamini Mungu anafanya, ila kuna gharama zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anaponya, ila kuna gharama zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gharama zake ufate maelekezo ya Bwana. Gharama zake unaweza ukapewa miujiza, yani unaweza ukatendewa miujiza na Mungu, lakini shetani hata acha kukatiza mbele yako kuleta vitisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima shetani ataleta vitisho akupime kama kweli umesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu aliyenisimamia mpaka sasa, amesimama upande wangu. Kila hali yoyote inayokuja sitetereki. Namwangalia Yesu, wewe uliyesema umeyamaliza pale msalabani, na sasa utaenda kuyamaliza, utashtukia nimepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Hebu yaani ni hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watumishi wa Mungu wa mahali hapa wenyewe wanaweza kawa wa mashahidi. Ina maana hapa alipo kwanza kwa mume yule ambaye hakuwa wa kwake alishatoka, anajitegemea. Sasa hii hali unaona imepungua kidogo, ni kwa sababu ya shughuli, maana ni msimu wa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa alipo hana likizo, akifanya kazi za mikono, kulima na shughuli mbalimbali. Wakati huo huo unaweza ukafikiri, je, mwathirika anaweza kufanya kazi za namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda mfupi uliopita, wakati wa kiangazi, huyu mtu kila mtu alikuwa anamshangaa. Nguo zote za kwanza zile zilizokuwa nazo alishagawa zote, ambazo zilikuwa zinamfiti wakati ule akiwa sasa ni misi, alishagawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo dawa anazozisema sema ndio hivyo. Wale Wengi hapa ni mashahidi namna tulivyozichoma zile dawa alizokuwa amezileta, lakini pia dawa nadhani siku nyingine tutazileta, atazileta siku ya Jumanne kwenye ibada, atazileta hizo dawa nazo na cheti alichokuwa amesajiliwa nacho, alafu tena kwa hiyo utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kufanya jambo, lakini zaidi Mungu wetu akikutendea jema, kaa katika utakatifu, kaa katika utakatifu. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa pasipo gharama hiyo. Wewe waza mtu, sisi ambao ni wazima tunang'ang'ana, ukisikia tu kidogo unakimbia na miseto, unakimbia na nini. Wewe mwenzako alishatoka kwenye utumwa hata wa kutumia dawa za kawaida, kwa sababu unajua Mungu alichokifanya kwamba angekuwa anaendelea kutumia zile dawa za kawaida, wako watu wasingeamini, wangejua sio miseto, ni dawa zile kabisa ARV zenyewe. Kwa Mungu akaamua kumpa likizo na hizo ili Mungu apate kuthibitika na kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu mkubwa huyu. Amina. Mungu akubariki. Najua unayo mambo mengi ya kueleza, lakini kwa sababu ya muda tutakupatia muda mwingine.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.